Mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wao wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki wa Simba tukienda kuyazungumza machache ya kimichezo. Karibu ungane nasi. Habari za wakati huu kamera?
Habari safi, niambie kiongozi.
Uko poa?
Niko poa, niko good.
Naona umekula uzi wako wa Simba unazidi kunenepa.
Nimekula uzi wa Simba na nenepa, timu inanenepesha, timu inaleta raha, timu inasoa ina mpanzu, kwa nini usinenepe? Timu ina Alassane Kante anapiga pasi rulo kwa kupima, ana vipimo vyake, kwa nini usinenepe? Ukiona shabiki wa Simba kakonda, shida zake mwenyewe, sio klabu. Yaani sasa klabu ya Simba inakupa furaha kuliko demu unayemiliki.
Acha bana.
Simba Sports Club inatuma mashabiki furaha kuliko mademu tunaomiliki.
Kwamba unataka kuniambie kwamba Simba inakupa furaha kuliko shemeji?
Yaani Simba ni furaha kuliko shemeji yako. Yaani kama shemeji anataka kuondoka, aondoke, ila sio Simba siondoke na maisha yangu. Simba, yani Simba ni muhimu kuliko shemeji yako ninavyokuambia. Simba na Twala, Simba na Jonathan Sowah, Simba na Mpanzu Kibisawala, Simba na Alassane Kante, Simba na goalkeeper Pipin Kamara na anarudi kama mamloka na Young Africans.
Hiyo inaitwa Simba ya nini?
Simba ya asali na maziwa na tende kidogo.
Tende?
Simba ya asali na maziwa na tende kidogo. Bwana, nimekupigia simu miss call 18. Nadhani umeziona.
Nimeziona.
Toka saa 12 nakupigia simu asubuhi, upokee simu zangu kwa nini? Nikaamua kwanza nilie.
Nilikuwa busy kamera.
Leo hii nimetoka kwa Mungu Boy.
Umekutana na Mangungu leo?
Asubuhi nimetoka kwa Mangungu. Sawa? Baada huko kuondoka nikachukua barua, nimeona barua inaondoka chini. Nikasema hii barua ya nini? Ikabidi niondoke nayo. Nimefika nayo, nimefika njiani niko naondoka sinaifungua, nakutana bwana. Petro de Luanda wanalia sana kwenye barua hii.
Acha bana. Wameandika barua kabisa.
Wameandika barua Petro de Luanda.
Hiyo barua unayo?
Barua ninayo kwenye matokeo yaliyotokea dhidi ya JKT Tanzania.
Toa. Waonyeshe watu.
Petro de Luanda wanaogopa, mavi yanagonga tupe Petro de Luanda. Sasa hivi ninavyokuambia nimekuta barua kwa Mungu Boy, ikabidi niichukue nje nayo.
Acha bana.
Nakwambia barua hii hapa, sidanganyi.
Hebu tusomee hiyo barua ambayo uko nayo. Nataka watu waone.
Kamera hii hapa waone. Barua hii hapa Petro, nisikilize.
Toa ni vidole kwa ukushike vizuri.
Mimi sidanganyi, nimetoka kwa Mungu Boy kuokota leo. Nimekutana na barua Petro de Luanda, naomba.
Hii barua kweli imetoka Petro.
Nikwambie Petro de Luanda PO Box 001043. Sawa, Mbagala tarehe 10 na ngapi leo? Tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2025. Sawa, Simba Sports PO Box hiyo hiyo hiyo. Ndugu ya usu kupunguziwa adhabu ya magoli. Kwanza wameanza na kichwa cha habari hapo juu.
Yaani Petro de Luanda
Kichwa cha habari hapo juu kutoka Petro de Luanda kinasema yahusu kuomba kupunguziwa adhabu ya magoli.
Au Petro de Luanda ameandika.
Wakasisitiza tena Petro de Luanda kumwambia Kukuboi na uongozi jumla na PNTV husika na kichwa cha habari hapo juu. Sisi Petro de Luanda tunaomba kupunguziwa adhabu ya magoli kutoka magoli 6 mpaka magoli 3 ikiwapendeza.
Acha basi.
Tupo chini ya miguu yenu, tunashukuru kama vile yetu itafanyiwa kazi.
Hiyo hebu sign hapo chini ya nani?
Petro de Luanda wako mtiifu, CEO wa Petro de Luanda Sylvester Katore.
Acha bana.
Huyu CEO wa Petro de Luanda Sylvester Katore.
Saini yake kabisa.
Umeelewa?
Hebu tuone.
Sasa si hapa Petro de Luanda Sylvester Katore.
Saini. Hiyo ndio barua bana imetoka Petro de Luanda.
Barua kutoka Petro de Luanda inasema yaomba kupunguziwa adhabu ya magoli husika na kichwa cha habari hapo juu.
Nataka nijue.
Sisi Petro de Luanda tunaomba kupunguziwa adhabu ya magoli kutoka 6 mpaka 3 ikiwapendeza. Tupo chini ya miguu yenu, tunashukuru kama ombi letu litafanyiwa kazi.
Nataka uniambie kamera.
Wako mtiifu CEO wa Petro de Luanda Sylvester Katore.
Petro de Luanda wameona nini mpaka wakaona waandike barua?
Petro de Luanda wameona mvua ya magoli inawanyeshea. Kutoka ile nilikwambia siku ile mechi ya JKT Tanzania yalikuwa tunafanya mazoezi ya jinsi ya klabu bingwa. Kwa hiyo mazoezi ya klabu bingwa akajipendekeza JKT Tanzania kala 6. Zile goli 6 tumevujisha matokeo, ndio maana Pantev alikasirika. Pantev amekula sigara mbili kwa hasira kwa kuambia viongozi kwa nini mpost mechi ya JKT Tanzania. Akachukua sigara mbili akapiga.
Na wakati itakiwa si
Kwa sababu Pantev anapiga sigara hii moja kwa siku kama timu haichezi.
moja.
Kwa hasira kuona amevujisha matokeo, Pantev akala sigara mbili. Akasema kwa nini post matokeo kabla sijawaambia? Haya matokeo ni ya watu.
Acha bana.
Haya matokeo ni ya Petro de Luanda. Basi Petro de Luanda kuona vile mtu kapigwa 6 mechi ya ile JKT Tanzania na jina JKT Tanzania, jeshi la kujenga taifa limepigwa goli 6. Petro de Luanda ameandika barua kwenda kwa Simba Sports Club wapunguziwe adhabu ya magoli.
Kwamba haiwezekani jeshi ipigwe magoli yote.
Kama jeshi inapigwa goli 6, JKT Tanzania, jeshi la kujenga taifa, wamekula goli 6 bila. No goli la offside hawajapata, no on target hawajapiga, wamepigwa 6. Je, wao Petro de Luanda ambao timu kimejitoa ya mkoa ya wilaya ile inakutana na Simba Sports Club, niambie watakufa ngapi? Ndio maana CEO Petro de Luanda Sylvester Katore akajiongeza akatuma maombi kuelekea Simba Sports Club kwamba Anawaomba, yuko sikia neno, yuko chini ya miguu yao kutoka kipigo cha magoli 6, chini ya miguu ya Ngungu Boy, chini ya miguu ya CEO wa Simba Sports Club, anapiga magoti chini ya miguu yao apunguziwe, huku anaandika barua kwa machozi.
Asa. Kwamba yuko chini ya hapa amepiga magoti. Huko anaandika barua.
Cheki daula imeloa machozi, imeloa machozi ya CEO wa Petro de Luanda, bado mbichi inaloa machozi, ameandika kwa uchungu.
Mbichi barua.
Hii imepanda ndege, ogopa barua imepanda ndege mpaka kwa Ngungu Boy, anaomba adhabu ya magoli ipungue kutoka magoli 6 mpaka 3. Umeelewa?
Ina maana Pantev huko amekasirika.
Ibita Pantev amepewa barua ametupa chini, sio nikaiokota mimi. Pantev aliona barua akasoma akatupa chini, akasema nimekasirika, naongeza. Kutoka magoli 6 anapigwa 7.
Ameongeza.
Mwana Simba unakaje nyumbani mechi? Unakaje nyumbani kama leo Petro de Luanda anatuma barua kupunguziwa adhabu ya magoli? Maana yake washaji wanafungwa. Sasa wametuma kutoka magoli 6 atakayopigwa, wapigwa magoli 3. Pantev amechukua barua, amesoma, ametupa chini. Akachukua sigara moja akapiga, akaangalia tatu yake ya mguu wa kushoto wa kulia.
Ameangalia
Akasoma mifumo, akasema, akamuita Kiburi, kamuita Liampanzu, kamuita Jonathan Sowah, kamuita Nabi Kamara, kamuita Hassan Kante, kamuita Jinchazi Aua, Mutale Budo, kawakalisha kikao, kawaambia wa madogo hapa siku 7. Wazee wa siku 7.
kutoka kwenye mfumo wa mpira wa mguu.
Kutoka mfumo, yani huo mfumo unatoka mpira mguu wa kushoto. Zile tatu sio lembo ni kwa Pantev, ile mifumo ya timu. Sasa kamuita Kibu Denis. Pantev alivyoona barua ya Petro de Luanda wameomba kupunguziwa hesabu ya magoli kutoka 6 mpaka 3. Sio Petro de Luanda amelia machozi ya damu. Anaomba kutoka klabu ya Simba Sports Club apunguziwe magoli. Pantev amekasirika. Wamemtibua kocha wangu Pantev. Pantev toka juzi analia. Anasema why?
Hana amani.
Hana amani. Why wanaomba punguziwe magoli na mimi nimewapa 6 kiwango kidogo cha magoli. Yaani hao heshima ya soka wapige 6. Sasa kutokana na maamuzi ya Pantev, Pantev kamuita Soa jana kikao, Pantev kamuita Mpanzu kikao, Pantev kamuita Lassane Kante Pasirula kikao, Pantev kamuita Yusuf Kagoma na Nabi Kamara na Jichazi ya Ua kikao, Kibu Denis Prosper kikao, mkandaji kaweka chini, Dese Mukwala kikao kaweka chini, kawaambia hivi hawa madogo naomba pasuke chuma 7. Akamuita Kibudi, akamuita Mpanzu, akamwambia na Jonathan Sowah kwa sababu wao kwa safu ya mbele ile. Akamwambia angalieni mguu wa kushoto, mguu wa kulia, tatu zangu. Akafunua tatu Pantev, akaangalia Kibudi, akajua tunapita hapa, tunapita hapa, 7 zipo. Sasa mwana Simba unakaje nyumbani na mtu anaenda kupasuka 7 Benjamin Mkapa?
Nataka
Unalalaje hiyo mechi? Unalalaje hiyo mechi? Washabiki wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa, tumkange yule Mwangola. Hakuna Mwangola anajua mpira mbele ya Simba Sports Club.
kwamba wana Simba wakaujaze uwanja.
Wana Simba Sports Club, hiyo unakaa Dar, Morogoro, Sumbawanga, Kigoma, wote tukutane kwa Mkapa, si uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kutane kwa Mkapa.
Mashabiki wote wa Simba Sports Club. Nchini watu wangapi? Milioni 62, sio 60 ngapi? Mashabiki wa Simba ni milioni zaidi ya 50. Tukaujaze uwanja Mkapa, na ikipendeza Ahmed Ally na jopo lake la viongozi, tuujaze mpaka Uhuru hiyo siku ya mechi.
Kuna siku uliniambia Tanzania na wananchi milioni 60, lakini Simba Tanzania wako milioni 70.
Mashabiki wa Simba Sports Club Tanzania wanazidi mpaka milioni 70. Simba inachukua vitukuu na watu 60.
Na sisi nchi na watu milioni 60.
Ogopa. Simba inachukua vitukuu mpaka vimea ambao bado havijazaliwa, wote ni Simba Sports Club. Na ndio maana ikimpendeza Ahmed Ally na jopo lake lote la ndani, tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba wana uchu kuiona timu yao. Mashabiki wa Simba wana uchu na uloo. Uogopa mtu anakuwa na uchu au ana uloo. Sasa ndio mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba Sports Club wana uchu na uloo wa kuujaza Benjamin Mkapa. Sasa tunaenda na sera yetu mpya. Mashabiki wote wa Simba Sports Club Tanzania, tunaenda na sera yetu kwamba uchu na uloo tunaenda kujaza Benjamin Mkapa na uhuru yote. Uchu na uloo tunaenda kuijaza Benjamin Mkapa na uhuru yote.
Uchu na uloo tunaenda kujaza Benjamin. Hiyo ndio kauli mbiu kuelekea
Mashabiki wote, kauli mbiu ya hiyo tunaingia mashabiki wa Simba na kauli mbiu yetu mpya, uchu na uloo, tunaenda kuijaza Benjamin Mkapa na uhuru yote. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Tanzania uliopo si Kongo wasilale hiyo mechi tarehe 23, wote tukutane Benjamin Mkapa, wote tukutane Uhuru Stadium.
wasilale.